Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekh wetu, msimamizi wetu kupitia katika sisi Sauti ya Vijana tulioko Kipini, Abu Shuraim, tunaomba usaidizi wako Abu Shuraim kupitia sisi Sauti ya Vijana tuko eneo la Kipini. Hii ndio madrasa kama unavyoona Abu Shuraim wanasoma sehemu hii. Na hii madrasa wanafunzi ni wengi sana, hawana sehemu nyingine isipokuwa ni hapa chini ya mti na hii nyumba unavyoona. Twaomba sauti yako, mchango wako Abu Shuraim kupitia sisi upande wa Sauti ya Vijana tuko eneo la Kipini. Hili ni eneo la Bula Second ambao liko sehemu ya Kipini, na hii ndio madrasa. Na hao ndio wanafunzi wanasoma hapa, na sasa hii ulimwengu ni ulimwengu wa mvua kama unavyoona wako chini ya mti. Tunaomba ushirikiano wako Ustadh Sheikh Abu Shuraim. Shukran, jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kama Sauti ya Vijana ambao tuko sehemu ya Kipini, leo hii tumefika katika sehemu ya Bula Second katika ndugu zetu Waislamu. Kama mnavyoona video zetu kama hizi ambazo tunazotoa ni kupitia katika miongoni kwa kuwachangia watu. Hawa ni wanafunzi ama ni ndugu zetu wako katika sehemu hii, na hii unavyoona ndio madrasa yao haswa, wanasoma hapa chini ya mti, wamepigana geti lao. Sasa tunaomba yoyote ambao tana video kama hizi zetu, tuwaomba tujaribu sana kuwachangia ndugu zetu ama wanafunzi wetu upande wa madrasa, kwa sababu hii ambayo unavyoona ni madrasa na hapa pia ni madrasa wanasoma. Na jambo lingine, hapo kuna msikiti pia tuliletea mabuswati, mchango wa mabuswati pia. Wanaomba upande wa kisima, kwa sababu kisima kiko mbali sana, ni kilomita nyingi sana mpaka katika kufika na kisima. Na hii madrasa, na huu ndio ustadhi wao ambao uko hapa pia ataelezea kuhusu hii madrasa yake, changamoto nyingi ambao wanazopata kupitia hii madrasa. Ustadhi, karibu.
Sisi tuna watu wa Kipini Bura Sakin. Mimi hapo ustadhi wa madarasa ni hapa, alafu mimi nataka kujenga tu madarasa. Ujua hapa na madarasa hawana yumba. Mimi nataka kama najalia Mwenyezi Mungu, nataka kujenga tu madarasa ili ya mwingine na kisima, kama najalia Mwenyezi Mungu insha Allah Taala. Unajua hapa ni wanawake ile kubwa anafundisha kile ambaye anasoma. Anasoma Qur'ani, anasoma tahiyat, anasoma.
Jinsi ya kuswali yani. Inshallah kwa zake Mungu hivi mdae mambo yatakuwa mazuri inshallah. Kidogo tutajaribu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.